Walioandaliwa. Sasa tutaenda kupata mada ya umuhimu wa utume wa CPT, na atakayetuongoza ni Padri Vic Mesian, mlezi wa CPT. Naomba baba uje hapa uweze kukaa hapa.
Samahani kwa kuomba kukaa. Kama unaona nina umri fulani, kwa hivyo kusimama muda mrefu kidogo mgongo inakataa basi. Na sitasema mengi mimi. Naanza na kusema najisikia kama Mama Maria alivyosema, moyo wangu inamsifu Bwana. Kama unavyoelewa, mimi nilikuwa mlezi wa CPT kwa miaka mingi na nimeona mengi, nimefanya mengi, lakini sio mimi nimefanya. Mimi singeweza kufanya bila msaada wa Mungu na bila msaada ya wanataaluma. Na katika neno hilo ninamsifu Mwenyezi Mungu kwa kunipa zawadi ya kuwasaidia wanataaluma wa Tanzania kutafakari wito wao, kutafakari wajibu wao na kutenda mambo mengi. Na wakati wa kusikiliza historia yetu ya CPT ya miaka 40, utaona tuliweza kufanya mambo mengi sana. Na mimi mwenyewe wakati wa kusoma historia yetu nimejiuliza, kweli tumefanya mambo haya yote? Nimeshangaa mimi. Na ni kwa sababu tumepata msaada ya watu wengi, wanataaluma, vile vile mapadri, vile vile maaskofu, baraza. Tuliweza kuwashirikisha mawazo yetu. Mara nyingi walipokea mawazo yetu. Tuliweza kuwashirikisha watu wa Tanzania. Mimi nakumbuka tumefika mpaka bungeni. Mbunge mmoja alikasirika sana na CPT, alisema hawa watu wanapata wapi haki ya kuzungumza hivyo? Mpaka leo namshukuru kwa sababu ilani hii tumeuza kwa maelfu na maelfu baada ya yeye kufanya propaganda bungeni. Maana yake mawazo yetu tuliweza kufaulu kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Na umuhimu wa CPT ni hapa, kutumia vipaji vyetu kwa kujenga ufalme wa Mungu. Na kujenga ufalme wa Mungu kuna umungu ndani yake na utu ndani yake. Bila watu hakuna taifa la Mungu, na bila Mungu hakuna taifa la Mungu. Kuunganisha mambo haya mawili, vipaji vyetu na maisha ya Mungu kati yetu, kuunganisha haya ni wito wa CPT, na sio kitu rahisi ya kuelewa. Watu wengi wanafikiri kama unazungumza maisha ya jamii, wanasema sio kazi ya kanisa kuzungumza mambo haya. Lakini katika Injili ya Yesu ni wazi, wito ya kutakatifuza ulimwengu inatoka kwa Mungu, inatoka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tusiogope kusema tunavyoona sisi kujenga ufalme wa Mungu kati yetu. Katika maana hiyo, mimi nawashukuru Wanataaluma wengi walioshiriki, waliopokea wito, waliokubali kujenga pamoja nasi ufalme wa Mungu. Na Father Tumaini amenipa moyo wakati wa mahubiri yake. Alisema katika huduma, katika utume hakuna umri, kila mmoja na nafasi na uwezo wake. Kwa hiyo Father, nakushukuru kwa kumpa mimi mzee bado nafasi, tutaendelea. Basi singependa kusema zaidi. Narudia tena kwamba najisikia kama Mama Maria, moyo wangu inajaa na furaha. Tuliweza kufanya mambo mengi, labda tumefanya makosa, lakini leo tunamshukuru Mungu, tunamsifu kwa sababu CPT tuliweza kufaulu katika utume wetu. Nawashukuru wote walioshiriki, na ninawaalika wengine wanaogopa kuingia. Tuna nafasi bado. Karibuni sana. Asante.
Naam, asante sana baba, tumuongezee makofi tafadhali. Na Waswahili wanasema tumpe maua yake. Tumpe baba maua yake. Asante sana na Mungu akabariki, mkapumzike. Tarudi baadaye.